Hallelujah. Hallelujah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kujifunza neno la Bwana. Niombe, una daftari, una kalamu na Biblia, basi uweze kuichukua ili tupate kujifunza. Na ni muhimu sana tuwe na Biblia. Niombe sana, katiba ya mwenda mbinguni ni neno la Mungu. Usikubali kuja kanisani pasipo neno la Mungu. Niliwaonyesha siku moja watu waliokuwa kwenye maombi hapa kanisa moja la Askofu Kakobe, namna gani ambavyo saa ya neno inapofika, si mwanakwaya, si mpiga vyombo, si mama, si bibi, kila mmoja ana daftari na kalamu. Kwa kweli mtumishi huyu amewafundisha watu wale namna njema ya kumtii Mungu na kumsikiliza Mungu. Ni ishara ya kuthamini neno la Mungu na kumthamini Mungu aliye hai. Vivyo hivyo niombe na wewe pia, usikubali kabisa kama unajua kuandika na kusoma. Na inatakiwa pia kwa wale ambao hawajui kuandika na kusoma, kwa vile hata sasa walimu wamekuwa wengi na kanisa la Mungu ni kanisa ambalo lina karama mbalimbali, basi tuanzishe pia hata program za watu wasiojua kusoma wafundishwe kusoma na kuandika, kwa kuwa elimu haina mwisho. Tuko kwenye kizazi cha teknolojia, kizazi ambacho ukienda Dar es Salaam utaongozwa kwa vitu vilivyoandikwa. Vuka hapa pameandikwa, vipi haujui? Hebu fikiria saa ambapo, kwa sababu Dar es Salaam mimi nimekaa, inaongozwa kwa mataa. Kuna mahali makutaniko ya barabara, kwa hiyo kuna mataa makubwa yanaongoza. Sasa usipojua kusoma yale mataa, kwamba ikiwaka mwanga mwekundu inatakiwa nisivuke, ikiwaka kijani ninatakiwa nivuke. Hapo ndipo unaweza ukajikuta imewaka nyekundu umevuka, ina maana tayari ukigongwa hautasema ulipwe fidia, ama pengine ulaumu, ni kwa sababu ulishindwa kusoma ishara na kutambua ya kwamba hapa ninatakiwa nifanye nini. Kwa hiyo ni wasihi sana, kama tunataka kumthamini Mungu, basi tuwe na daftari na kalamu. Na niliwahi weka ujumbe wa Bwana Yesu akiwa anazungumza ya kwamba sisi ni wanafunzi wake, na mwanafunzi wake anatakiwa awe na Biblia, kwa sababu Biblia ni dictionary ambayo kukiwa na neno gumu unatakiwa kurejea humo, kama jinsi ambavyo mwanafunzi akiwa shuleni. Mimi ninafundisha Kiingereza na ninawasisitiza wanafunzi kuweza kununua dictionary, kwa sababu anapokutana na msamiati mpya wa Kiingereza, unapomsumbua anaingia kwenye dictionary, anaangalia huu msamiati una maana gani. Hapo ndipo nakuta anaelewa kila anachojifunza. Vivyo hata na sisi, mchungaji anahubiri, mtumishi anahubiri, kuna jambo haujalielewa ama amezungumza akili zake na fahamu zake, unarejea kwenye neno la Mungu limesemaje? Hapo ndipo unajikuta unaelewa, kwa sababu kitu ambacho kinatuongoza sisi ni neno la nani? La Mungu. Moja ya ishara ya kanisa lililokufa kiroho ni pale, jambo la kwanza, linapolichukulia kawaida neno la Mungu, lakini jambo la pili, lisipolipa muda mwingi neno la Mungu. Yaani ni afadhali tukaja tukakaa muda wote tukamsikiliza Mungu ni nini anasema kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo ama mchana wa leo ama asubuhi ya leo nitazungumza na wewe kwa habari ya kitu ambacho nilizungumza na wewe siku moja ndani ya wiki. Nadhani inaweza ikawa ni Jumanne, kama sio Jumanne ni Alhamisi. Mungu anazidi kunisemesha sana kwa habari ya jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo limeangamiza kanisa, na hata sasa Mungu hayupo kwenye kile kinachoitwa kanisa. Imebaki mifumo tu na utaratibu wa kawaida wa watu kuabudu, lakini ukweli ni kwamba Mungu hayuko hapo. Ndugu yangu, ninataka nikusaidie kwamba Kumkalisha Mungu ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu. Na madhabahu ya kwanza ni moyo wako, inahitaji kanuni. Ukichengana na kanuni, sheria, kama vile ambavyo mwanafunzi anavyo solve hesabu ya mathematics, anatumia kanuni na akishindwa kuifuatia, ina maana jibu atakosa. Ndivyo ilivyo hata pia kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kanuni. Usipotembea kwenye kanuni za Mungu, hawezi ukampata Mungu kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuendelea zaidi, nitakukumbusha kile tulichojifunza, lakini tutaendelea zaidi. Lakini leo Mungu anataka tujifunze kitu hiki kwa habari ya kuikataa roho ya mazoea. Ikatae roho ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya mazoea ni roho kamili ambayo shetani ameituma kutoka kuzimu ili iweze kulivamia kanisa. Na mara zote tunapozungumza kwa habari ya kanisa, tunazungumza kwa habari ya wewe binafsi, hatuzungumzi kwa habari ya jengo. Unajua shetani adui yake wa kwanza hapa duniani ni kanisa, tena kanisa lililo hai. Unajua kuna kanisa mfu na kanisa lililo hai. Ndio maana mzee wetu Magembe alipokuwa anahubiri kwa habari ya mambo haya ya kwamba kanisa limekufa, watu wanashangaa. Wanashangaa kwa nini? Wanaona bado wanaendelea na utaratibu wa ibada, wanaona bado wanaendelea wanatoa sadaka, wanaona kwaya zinaimba, wahubiri wanahubiri. Wao wanamshangaa Magembe, wanasema kanisa limekufa kwa namna gani? Ninataka nizungumze na wewe mambo haya ili uweze kuelewa. Mimi jamani, hakuna kitu ambacho ninakitaka kama kuona kanisa limesimama kwa nguvu ile ile tangu mwanzo mpaka mwisho pasipo kupungua jambo lolote. Unajua ndugu zangu, Mungu anatutaka namna tulivyoamini tutembee hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho pasipo kupungua. Ndio maana katika kipindi kilichopita nilikwambia, hebu tafakari andiko la Paulo. Kafikia hatua Paulo anasema, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni kipi? Je, ni ndoa kuwa ngumu? Ni maisha magumu, kukosa fedha? Ama pengine ni magonjwa tunayokutana nayo? La hasha, hakipo chochote ambacho kinaweza kikatutenga na upendo wa Kristo. Kanisa linaumwa, kanisa linahitaji dawa, kanisa limelala tena usingizi wa pono, kanisa linakoroma, kanisa hata sasa linadondosha udende, kanisa linahitaji tiba. Sasa waliolala wao hawajui wamelala, waliokufa wao hawajui wamekufa. Unajua ni hatari sana. Ni bora ufahamu ya kwamba umekufa kuliko kufahamu uko hai lakini umekufa. Biblia inasema wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Mimi ndugu zangu ninalilia kanisa. Ndio maana ikiwa Bwana amenipanda, ameniweka kwenye madhabahu hii, ameniambia mwanangu, liangalie kanisa langu, sitakubali ibada za mazoea, sitakubali maombi ya mazoea, sitakubali kumzoelea Mungu. Unajua tunamwabudu Mungu aliye moto ulao. Amejitambulisha kwetu katika kitabu cha Ibrania sura ya 12:29. Anasema our God is a consuming fire, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Ogopa kitu kinachoitwa moto ulao. Mahali fulani katika Isaya 46:5 anasema mtanifananisha na nini? Mtanilinganisha na nini ili tuwe sawa sawa? Unapokuja kumwabudu Mungu, nataka nikwambie, fahamu Mungu unayemwabudu hakuna awezaye kumfananisha na chochote. Hana masikio mawili kama ya kwako, hafanani kama wewe jinsi ulivyo. Wala Mungu sio Mungu anayebadilika, ya kwamba miaka 100 iliyopita alikuwa hivi na sasa yuko hivi. Hapana, tunamwabudu Mungu ambaye amemaintain standard zake za utakatifu hata kabla misingi ya dunia haijakuwepo, hata kabla haujaumbwa, yeye ni mtakatifu vile vile. Hakuwa mtakatifu kwa sababu alikuumba wewe, la hasha.
Utakatifu wake wakaa milele na milele. Ndio maana Musa anamuuliza Mungu ya kwamba unanituma kwa Farao, nikamwambia ya kwamba ni nani aliyenituma? Nikamwambia ni nani ambaye anataka wana wa Israeli weze kuwaruhusu? Ndiposa Mungu anamwambia nenda kamwambie Farao, mimi ni niko ambaye niko, niko ambaye niko, nilikuweko tangu zamani, hata sasa niko vile vile, sijapungua neno lolote. Imekuwaje basi Mungu amepungua katika kanisa? Imekuwaje viwango vya kumtafuta Mungu vinapungua kwa kadri tunavyoendelea mbele? Ni kweli watu wa Mungu, tuwe makini tusije tukautimiza unabii. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 24:12 ya kwamba upendo wa wengi utapoa. Angalia unabii huo usije ukatimia kwako. Angalia usije ukawa Yuda aliyemsaliti Kristo. Angalia mtu wa Mungu, tunasoma tu ya kwamba kina Dema walimwacha Paulo kwa kupenda ulimwengu, lakini hatutaki kujiingiza kwenye viatu vya kina Dema. Kuna kitu kinachoitwa roho ya mazoea ndani ya mtu. Ikatae roho hii. Nitakwenda kukusemesha vitu vichache kwa habari ya roho hii. Nitakwenda kukuambia nini maana ya roho ya mazoea. Lakini zaidi nitakupa ishara za mtu binafsi ambaye roho ya mazoea tayari imeshaanza kutenda kazi ndani yake. Lakini zaidi nitazungumza na wewe kwa habari ya chanzo au vyanzo vya roho ya mazoea. Unajua roho hii haimvamii mtu. Na nimesema hata katika nyakati zilizopita za maombi tunapokutana ya kwamba shetani ana kusudi la kumteka nyara mtu mmoja mmoja kimya kimya, kama simba anavyokamata mawindo kimya kimya. Wakati nyati wanapokuwa wanatembea ama swala wanapokuwa wanatembea, simba anavizia yule wa mwisho mwisho anayetembea kizembe, halafu anamkwapua kimya kimya. Na nenda kafuatilie zile movie za wanyama, utaona namna gani ambavyo simba ama dubu wanavyowinda. Anapomkamata mnyama anawahi kumlukia shingoni, alafu anaanza kumnyonya damu. Anapomlukia shingoni, mnyama hana ujanja, hawezi tena kujitikisa, hawezi tena kupiga kelele ya kwamba jamani nisaidieni. Hapana, kimya kimya utaona simba anaanza kumvuta yule mnyama na kumpeleka machakani ili akamle kitoweo. Ndivyo ambavyo shetani amekusudia kumwangamiza mmoja mmoja, kimya kimya. Biblia inasema waraka wa Petro wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aunguruma. Kumbe shetani ni kama simba ye. Kumbe tukazisome tabia za simba anayenguruma. Anasema uzunguka zunguka huku na huku. Kumbe hata simba anazunguka akitafuta kitoweo. Yamkini amesha kukamata simba, yamkini simba amesha kurukia na makucha yake shingoni. Ndio maana hata sasa hatuoni purukushani za kuomba, hatuoni purukushani za kusoma neno, hatuoni purukushani za kumtukuza Mungu, ile furaha ya wokovu. Mahali fulani Daudi anasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu ndani yangu, unirejeshe furaha ya wokovu. Kumbe kuna saa furaha ya wokovu inapotea ndani ya watu, furaha ya wokovu inapotea ndani ya kanisa. Sitamani nipoteze furaha ya wokovu, ndugu zangu. Hichi ni kitu ambacho ninalifundisha kanisa kwa machozi. Ninatamani sana tusiwe kama walalao, maana wanaolala hulala usiku. Na bahati mbaya Biblia inasema wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu unapowajia. Pale kanisa linapokosa tena ule moto wa kumtafuta Bwana, pale kanisa linapokosa tena ule moto wa kumsifu Mungu, unapoona mwanakwaya, yani unakosa zoezi ama mambo hayaendi vizuri, yani hakuna, wewe unaona kawaida tu, ni saa ambayo tayari roho ya mazoea. Unajua zamani, nyakati tunamtumikia Mungu zamani, nyakati zile tunapiga pambio kwa ngoma, nyakati zile tunaimba kwaya kwa ngoma.
Wakati tunamsifu Mungu kwa ngoma, yani unaimba unaona Roho Mtakatifu anashuka. Saa ambayo watu walikuwa wamejaa hofu ya Mungu kabisa, saa ambayo watu wakienda kuomba, kunena kwa lugha ni kugusa. Tuna kanisa ambalo linaomba macho yako makavu. Tuna kanisa ambalo linaomba yani hata bubujiko la Roho Mtakatifu halimo ndani yake. Tuna kanisa ambalo tunaomba yani mtu anaangalia kwa jicho moja tu, Baba ninakushukuru, ninakutikisa, yani hana tena shauku ya Mungu ndani yake. Ni saa ambayo roho ya mazoea imelivamia kanisa. Ninalilia kanisa baraka. Utafanya nini kwa ajili ya kanisa? Kwa kuwa Biblia inasema katika Warumi 8:14 ya kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho ya mazoea ni nini basi? Roho ya mazoea ni hali ya kiroho ambapo mtu au kanisa linafanya mambo ya Mungu bila uhai wa Roho Mtakatifu ndani yao. Roho ya mazoea ni hali ya kiroho. It is a spiritual phenomena. Ni hali ya kiroho ambapo mtu au kanisa linafanya mambo ya Mungu yapi? Utumishi, ibada, maombi, neno, bila uhai wa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa imeandikwa katika Warumi 8:14 niliyokusomea, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndiye mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo roho ya mazoea ni hali inayolikumba kanisa au inayomkumba mtu mmoja mmoja, ambapo unafanya mambo ya Mungu, unafanya ibada ya Mungu, maombi, bila uhai wa Roho Mtakatifu. Shikilia sana hicho, uhai wa Roho Mtakatifu. Yesu akasema atakapokuja Roho Mtakatifu atawaongoza katika kweli yote, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali yale mambo aliyoyasikia atawapasha habari zake. Uhai wa kanisa ni uhai wa Roho Mtakatifu ndani yako. Uhai wako ni uhai wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kama Roho Mtakatifu amenyamaza kimya ndani yako, wewe si hai tena. Kwa kuwa Biblia inasema kila atakaye kufuata mwili atakakufa. Kumbe tukiongozwa kwa akili zetu, tukiongozwa kwa fahamu zetu, tukiongozwa kwa mawazo yetu, ya kwamba tunaomba kama kawaida tu, tunaimba kama kawaida tu, tunasifu kama kawaida tu, ni saa ambayo Roho Mtakatifu hafurahii tena ibada hiyo. Ni saa ambayo tena Mungu hayuko mahali hapo. Nisikilize nikwambie kanisa, uhai wako ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kanisa limepoa jamani, kanisa limekuwa vuguvugu. Ninalisoma kanisa la Laodikia, nazungumza kwa machozi ya rohoni, kwa sababu ni moja ya kifo cha ajabu sana ambacho kikimkuta mwanadamu hana pa kukimbilia. Ile mwanadamu kumiliki pikipiki, mwanadamu kumiliki biashara, mwanadamu kuwa na uwezo wa kula, mwanadamu kuvaa suti, ile mwanadamu kujifunga kitambaa. Tuna kanisa ambalo linajivunia kufunga kitambaa, tuna kanisa ambalo linajivunia suti, tuna kanisa ambalo linajivunia kwamba halisuki halijipambi, lakini linajipamba rohoni. Lakini kanisa lina kiburi, lakini kanisa lina chuki, lakini kanisa ni vivu, lakini kanisa ni zembe, kanisa ambalo kuomba ni mzigo, kanisa ambalo mtu hana muda kabisa wa kusoma neno la Mungu. Nikuulize kanisa, wiki imeisha, leo ni tarehe 22, mwisho wa mwezi huu, umesoma neno mara ngapi kwa mwezi huu wote? Na vipi ndani ya wiki hii ambayo tunaenda kuimaliza, umesoma neno kweli kweli, ukatafakari, ukasikia machozi ndani yako, ukasikia sauti ya neno, ukasikia Mungu anakusemesha namna gani? Ni ishara ya roho ya mazoea na ni dalili ya kufa. Nilikusemesha habari ya Samson katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16. Ninaomba niyasome maandiko haya kwa sababu Samsoni alikufa kifo kibaya ambacho hata Mungu hakukusudia kabisa. Waamuzi ile sura ya 16. Ninakukumbusha tu na kukueleza mambo haya. Ndugu yangu, utafute tena ule moto wa kiungu.
Samsoni katika Waamuzi 16:20, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Ole wangu mimi niliyeachwa na Bwana pasipo kujua. Nizanipokuwa na karama, nizanipo kuhubiri, nizanipo kuimba, kwa sababu nina sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, lakini kumbe Bwana amekwisha niacha. Kilichobaki ni sauti tu, tena sauti kavu isiyo na upako wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Samsoni, angalia maneno aliyoyasema alipoamshwa na Delila. Anasema nitakwenda nje kama siku nyingine, like the other day, the past day. Nilitoka kama siku nyingine, nilizikata zile nyuzi, nilimwamuru shetani, niliomba na shetani akakimbia, niliimba kanisa likashangilia, nilimtaja Bwana watu wakabarikiwa. Kama siku nyingine, kama mwaka jana, kama miaka 10 iliyopita, kama juzi, nitatoka na kuhubiri kama siku nyingine, nitaenda mtaani kama siku nyingine, nitaomba maombi yale yale nikalale kama siku nyingine, nitaomba maombi yale yale ya chakula kama siku nyingine nitakula. Lakini Bwana amekwisha kuacha, Bwana amekwisha mwacha Samsoni, amekwisha achwa. Ile saa Samsoni anajitutumua, anajikakamua Samsoni, anajiandaa Samsoni ya kwamba nitunishe misuli yangu tena ili nisikate zile nyuzi. Ndipo sasa Samsoni anaona ni dhaifu, anaona Samsoni hawezi tena kukata zile nyuzi. Ni saa ambayo shetani anamiliki sasa. Ni saa ambayo shetani akaenda kutoboa hata macho yake ya kiroho. Roho ya mazoea inapokuwa ndani yako, matokeo yake ni kutobolewa macho ya kiroho. Ndio maana hata sasa huoni dhambi tena, hausikii nguvu ya Mungu tena, kwa sababu tayari shetani amekwisha kuvamia na amekutoboa macho. Hata sasa amekupeleka kwenda kusaga ngano ya Wafilisti. Unasaga ngano ulimwengu wa roho. Ndio maana unapenda usingizi kuliko chochote. Ninalishuhudia kanisa ambalo halitaki kuamka kuomba, kanisa linalolala usingizi wa pono. Alafu kanisa linamtaka Mungu, linasema uje Bwana utusaidie, uje Bwana unisaidie. Nataka nikwambie, ninatangaza kiama kama mtumishi wa Mungu ya kwamba utakung'utwa viboko na shetani, na yako magonjwa yanakuja, iko tabu inakuja, iko dhiki unakuja, utaipitia kama utaamka kwenye usingizi huo. Roho ya mazoea. Ninanena katika roho, mtu wa Mungu, ni hatari mno. Kanisa linapotoka kwenye nguvu yake, ile nguvu ya kumtafuta Bwana. Tumekuwa na kanisa linalopenda mambo ya kijinga kuliko mambo mema. Mtu yuko radhi apige umbea, yani hapo halali, hasinzii, ila saa tu dakika 5 hawezi kuzimaliza. Maombi yamekuwa mzigo, anakuwa kama amefungiwa jiwe shingoni. Anaomba, anaona vitu havitoki, anatamka sentensi hazitungiki. Kwa sababu gani? Uko peke yako saa hiyo, Roho Mtakatifu ameshaondoka. Yule Roho Mtakatifu wa maombi hayupo tena. Sikiliza nikwambie mwanadamu, hauwezi ukaomba pasipo Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekwambia roho ya mazoea ni hali ya kiroho ambapo mtu au kanisa linafanya mambo ya Mungu bila uhai. The presence of the Holy Spirit within you. Roho Mtakatifu ndiye mafuta anayeweza kukuendesha wewe, anayeweza kukufanya usichoke ibada, anayeweza kukupa shauku ya kwamba ninatamani Jumanne ifike tena nikamwabudu Bwana. Haleluya! Yaani watu tufurahie kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ndio maana ikafikia tu Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Lakini leo kanisa alifurahi kwenda nyumbani mwa Bwana. Inapofika saa ya ibada mtu anaona ni mzigo, ndo kwanza anajivuta, ndo kwanza utamwona anakuja, yani saa 2:58 yeye ndo anajikongoja, anakuja anasema ni basi tu nimekuja mchungaji unione, ni basi tu nimekuja mchungaji unione. Yani haji kumwona Bwana ama akutane na Bwana, anakuja kutimiza wajibu. Ndio maana kanisa hatuoni matendo ya miujiza ya Mungu, hatuone watu wakiponywa. Sikiliza nikwambie, nguvu za Mungu haziji hivi hivi. Nenda kalisome kanisa la kwanza uelewe yale yaliyofanyika. Walikuwa wanajidhabihu namna gani kumtafuta Bwana.
Haikuwa rahisi tu Anania na Safira kuanguka wakafa. Lakini leo ndio maana tuna kanisa ambalo hata dhambi haifunuliwi. Watu wanazini wamo tu, wanasema uongo wamo tu, wana mawazo mabaya wamo tu, wanaimba kwaya, wanaimba kwaya wamo tu, mioyo yao imechafuka. Kwa nini? Ile taa, lile jicho, Roho Mtakatifu hayupo tena. Kilichobaki ni mfumo wa ibada. Ninazungumza haya kwa sababu mambo haya yananikuta hata mimi, kwa sababu kuna saa kabisa unaona ile shauku ya Mungu haipo. Ni hali ambayo kama kanisa tusipoitambua na tuipige vita, tutaangamia mchana kweupe, tutakuwa kama Samsoni. Nilikuwa nasoma andiko moja la mtumishi wa Mungu, akanipa maarifa sana. Anasema hivi, na naomba nikwambie hivi, shetani hatafuti kukutenga wewe na Yesu. Anachokitafuta ni kukutenga wewe na imani ya Yesu. Narudia tena, shetani hatafuti kukutenga wewe na Yesu. Anachotafuta ni imani ya kweli, ibada ya kweli. Ubaki na Yesu wako, lakini Yesu asiye na meno, Yesu asiye ng'ata. Unajua kuna wale mbwa kibogoyo. Usitake mbwa kibogoyo akurindie nyumba yako na kuambia wezi watakuja wanaiba. Biblia inasema watu hawa ni mbwa. Mbwa asio na meno hawabweki. Yaani wezi wanakuja, mambwa yanacheka tu. Ye, ibeni tu, hatuna nguvu, ibeni tu. Tumekuwa kama sisi. We are no longer backing. Hatuna uwezo wa kubweka tena ulimwengu wa roho. Lishetani linafurahi tu. Tunapoenda kwenye maombi watu ni miayo mingi tu. Na bahati mbaya nimeshuhudia jamani, leo mtu anaomba, nimeshuhudia leo, ninasema nimeshuhudia ulimwengu wa roho leo. Watu wanaomba mawazo yao hayapo. Yaani mtu unamwona anapambana, Yesu ninaomba, Yesu, mpaka unamhurumia na dada, siwache ukae. Saa Roho Mtakatifu anapoondoka ndipo unajikuta unatumia nguvu zako na kuambia utajikakamua, ninakupiga teke shetani. Ni shetani inakuja ngwala moja tu chini, pu, haupo. Tutalijengaje kanisa lenye nguvu ya Mungu? Ninasikitika mno. Kanisa la Mungu, lile kanisa la Bwana, kanisa ambalo Biblia inasema ya kwamba nitalijenga kanisa langu, kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Lakini leo malango ya kuzimu yanalishinda kanisa. Ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu sana. Kwa hiyo roho ya mazoea ni hali ya kiroho ambapo mtu au kanisa linafanya mambo ya Mungu bila uhai wa Roho Mtakatifu. Yaani tunaposema roho ya mazoea tunamaanisha kukosekana kwa moto wa ndani. Moto, moto, kuna kitu kinachoitwa moto. Kuna kitu kinachoitwa kinara cha taa. Kuna kitu kinachoitwa moto wa ibada, moto wa maombi, yaani moto usiokufanya utulie, moto wa huduma. Ile shauku, ile kiu. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Ile shauku, moto wa ndani unapokosekana, tayari roho ya mazoea imeshamvamia mtu. Tunaposema roho ya mazoea tunamaanisha kufanya ibada, maombi na huduma kama wajibu tu, yani kama wajibu tu, kama liturujia tu. Watu wanaabudu kama kawaida tu, yani Baba wa mbinguni. Tena tunaimba kwa vituo vikubwa vikubwa, hakuna. Hapo utamkuta mtu amepandisha mikono, ameshusha mikono, Baba wa, utasema Bwana unarembua na degedege, hakuna kama wewe Baba. Sauti yenyewe haijakaa kiroho. Unajua kuna wakati unaimba unasikia kabisa sauti imekaa kiroho, ya kwamba huyu mwimbaji anaenda kutuzamisha ulimwengu wa roho huyu. Lakini nakwambia mtu anaimba Baba wa, Bwana Yesu asifiwe, tusimame jamani tukamsifu Bwana. Hauko kiroho. You are not spiritual.
Unajua kuna mtu anasimama tu kiongozi wa ibada, kuongoza ibada, unamwona kwamba huyu yuko kiroho. Tupige makofi. Nitatangaza, nakwambia ni tutatangaza neno la Bwana humo ndani. Kwa kweli mataifa yatasikia. Warevi watasikia kwa moto huo tulionao. Hakika watasikia. Halafu tutake kumkimbiza shetani yule anayefanya kazi kwa akili ya hali ya juu. Yule shetani ninayemjua, lile ni Bwana ambaye anakuja kama malaika wa nuru. Ndugu zangu, kanisa la Mungu, tuamke katika usingizi. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Uwepo hai wa Mungu ndani ya mtu. Ninaomba masikio yako ya rohoni yafunguke upate kuelewa kile Mungu anataka usikie, mtu wa Mungu. Na kama hautaelewa mambo haya ninayozungumza na wewe, basi ufahamu umeshakufa zamani, unasubiri kuzikwa. Huwa ninasema makaburi yanayotembea. Makaburi yanayotembea ni wanadamu wote wasio na Mungu ndani yao. Unajua, kabla hatujafa kimwili tulikufa kiroho. Na ndiyo tendo lilotendeka kule Eden. Walipotenda dhambi tu, lile neno ambalo Mungu alisema mtakufa likafanya kazi. Ingawa wao walisema kumbe ni kweli. Kumbe Mungu alitaka tu tusile tusijue haya. Lakini neno kufa lilifanya kazi pa walipokula. Kufa kwa kwanza ni kutolewa Eden, kutengwa mbali na uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu asipokuwepo ndani yako, yule Roho Mtakatifu. Unajua sasa tuna kanisa au tuna watu ambao Roho Mtakatifu zamani alikuwa anasema nao kabisa. Anamkataza, mwanangu, leo ni ibada, usiende kwenye kazi zako, nenda kanisani. Yaani wala hasubiri kwamba mchungaji aje amwambie kwamba ndugu, ulitakiwa kuwa ibadani. Lakini leo mtu yuko radhi kufanya mambo yake kama kawaida, lakini hana tena shauku na ibada, hana tena shauku na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.